Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 13 Septemba. Wazo letu, unapowakosoa wengine usiwe na haraka kuwahukumu. Unapowakosoa wengine usiwe na haraka kuwahukumu. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 42. Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Ndugu msikilizaji, usiwe na haraka kuwahukumu wengine. Kuna baba mmoja alikuwa kwenye ukumbi wa muziki akimsikiliza mwanamuziki wa kike akiimba. Akuridhishwa na uimbaji wa mwanamuziki huyo. Akamgeukia mwanaume aliyekuwa amekaa karibu naye na kusema, mwanamuziki huyo ana sauti mbaya, sijui unafahamu anatokea wapi? Mwanaume huyo kwa utulivu akajibu, namfahamu kama nyuma ya kiganja changu, huyu ni mke wangu. Kwa aibu huyo mkosoaji akasema, simaanishi kuwa sauti yake ni mbaya, ila maneno anayosema ni mabaya, sijui nani ametunga wimbo huo. Mwanaume jirani yake akazidi kusema, ni mimi nimeutunga. Mambo yalizidi kuharibika. Aya mbili kutoka Luka sura ya 6 mstari wa 37 hadi wa 38 zenye maneno msihukumu, msipatilize, sameheni, ni amri dhidi ya hukumu inayohusisha ukosoaji wa hovyo, wa hasi na usio na haki. Mtu anayeona kibanzi katika jicho la mwingine na kunyoshea kidole ni mkosoaji. Lakini wakati mwingine mkosoaji anaweza kuwa kama mtu anayejua njia ya kwenda sehemu fulani, lakini hawezi kuendesha gari kufika huko. Mti wa maembe ukiwa na maembe watu wanautupia mawe. Ukiwa unachapa kazi, unajituma, unaanzisha mambo mapya, baadhi ya watu watakunyoshea kidole, kuanika juani makosa yako madogo, lakini wanaficha ya kwao makubwa. Awaleo wanashauriwa, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Ndugu msikilizaji, tafakari na kujioji, ni upi ukosoaji hasi? Ni upi ukosoaji usio na haki? Hadithi ya baba mkosoaji kwenye ukumbi wa mziki na kufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu, utusaidie tunaposhawishika kuwahukumu wengine, tujitazame, tujisaishe. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padre Dr. Faustine Kamugisha, paroko parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapowakosoa wengine usiwe na haraka kuwahukumu. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema, duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, duka la vitabu RC Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi na Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.